Chichapo. Donjo maber, donjo, donjo maber, donjo maber. Tuko tao CBD kwa penthouse, wanadhani CBD ni guesswork, lakini juu ya bidii tunazoza na ni magrami tundo tunangoja.
Yeye anasema siku ni yetu.
Donjo maber kwa mdomo ni kube na doba Johnny Mwaki ukipenda kinenge, napendwa na mapeng na wote Johnny Ten, nikikusalimia unanijibu tu maber.
Wapi kelele ya gavana wetu?
Napenda vile magala wamekuja wamebeba.
Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani. Sio leo toka zamani, mnyama hana mpinzani. Hatushikiki kiki, hatukamatiki kiki, watoto wa da, watoto wa Msimbazi, ita mashabiki kiki, umeanza mtitititi na msimu huu kombe Msimbazi. We unamjua Simba? Sio huyo wa picha mnyama, huyo ni wa Insta mnyama, huyo utopolo mnyama, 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 wa vikombe vingi mnyama. Ana
DJ Spider-Man.
We DJ.
Selector.
We, kila mtu asimame na kofia namna hii. Kofia juu, kofia juu. Ya DJ twende, DJ twende, DJ twende. We DJ. Kofia isitoke kwa mkono. Kofia isitoke kwa mkono. DJ.
A Main Switch production.
V V V
Braja Baba. Ay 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 ay. Baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba. Aibo. Ay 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 ay. Aibo. Boza, boza. Ay. Aibo. Baba. Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 One time, hey. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba.
A Main Switch production.
V V V
Braja baba. Ay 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 ay. Baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba. Aibo. Ay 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 ay.
Kwa kuidhinisha miaka 20, si ndio?
Aibo.
Ndio maana yake tunasema, tunaambia Baba Raila, tunamwambia asanti kwa kusimama na vijana, kwa kusupport vijana. Ndio maana yake tuko hapa kwa sababu yake. Joey! Joey! Haya, kwa sababu tuko na wageni ni wengi, naona wageni wetu wa heshima wameingia. Sasa ningetaka tuingie, tunafuata program, tuingia kwa plenary yetu ambayo tafadhali tunaomba kama wewe si security tafadhali tusimamie pale nje ya hema tafadhali. Tunaomba wote tusonge hapo nje. So we want to end, tunataka kuanza session nyingine. Tuko na vijana viongozi kutoka kaunti mbalimbali. Sasa tafadhali tunaomba tusiendelee kama tafadhali bado watu wako ndani. Tusonge nje kabisa, tusonge nje kabisa. Haya, sawa sawa. Sasa tukifuata ratiba yetu, sasa tunaingia kwa plenary yetu. Tuko na viongozi ambao wako hapa mbele, ambao tunataka kusikia miswada gani vijana wako nazo, challenges gani ambazo vijana wako nazo. Sawa sawa. So ningependa kumkaribisha kutoka Citizen, anaitwa Stephen Letoo, ili aweze kuchukua usukani kutoka hapo. So Stephen Letoo, tafadhali karibu. Karibisha Letoo.
Kanyo wugiana, osiepna. Mano wena bolo Uganda chuny piny. Mano chuny Luo. Chika.
Shikilia selector.
Ni awano nyango wuoyo suba nyakwaro lako.
Shikilia selector.
Bena chak na thuma jawaya.
Kuja smarter. Tukubaliane hivi, tunataka kuanza session ya moderation. Afande wa county, toa kila mtu hapo. Kila mmoja ndio tuendelee. Na hapa kando vile vile. Changamuka bwana, fanya hiyo kazi. Tunaenda kwa session inakuwa moderated na Stephen Letoo. Naomba tuwapatie hawa vijana masikio yetu. Letoo, tuendelee.
Down the Bay of Mexico, where the sun shines daily on a mountain top.
Thank you.
I took a trip.
Thank you. Thank you.
Check.
Thank you. We are going to have a very, very short session that comprises the youth from the Orange Democratic Movement Party, ODM. And straight to give a quick introduction of those we have on stage is Martin Moshisho, the Deputy Governor for Kajiado. We have Umi Harun, nominated Member of Parliament. And then we have Patrick Mbele, member of the County Assembly of Bamburi in Mombasa. And we have Patricia Mwashigadi, nominated member of the County Assembly from Taita Taveta. And Moffat Mandela, the CEC of Sports from Kakamega County. Very, very briefly, we start with the Deputy Governor for Kajiado, Martin Moshisho. How did you get here as a youth? From where you are as a student leader to a deputy governor of the great county of Kajiado.
Asante sana. Mara tena, jina langu ni Martin Moshisho, naibu gavana wa gatuzi la Kajiado. Mimi nilichaguliwa kama naibu gavana mwaka wa 2017 na nilichaguliwa tu direct kutoka university.
Nimewahi kuwa rais wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya, na mara ya kwanza nilipoingia siasa za juu nikachaguliwa kama the youngest deputy governor. Wakati huo nilichaguliwa katika chama cha Jubilee, na mwaka huo nikawa the youngest deputy governor. Sijui kama tuendelee ama tuweze kungoja kidogo.
Tuendelea tunaposubiri Umi Harun. Umi Harun, you got nominated into the 13th Parliament. You are one of the beneficiaries of a youthful recognition. How did you take that nomination from the ODM party? Umi?
ODM.
Check one.
It's not clear. ODM. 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 Kama tunasikizana hapa, inua kofia. Kama mnanisikia, inua kofia. Asanteni sana. No, it's too loud. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Umi Harun. Mimi ni mbunge 13th Parliament, natoka kule Garissa. Na tuko hapa na panel, tunaweza kushare ile agendas na zile mambo baba wetu Raila Amolo Odinga alifanyia vijana, si ndio? Na mimi hapa ni example wa wale vijana baba Raila Amolo Odinga aliwashika mkono akapeleka bunge. Kesho si inaweza kuwa wewe? Si mimi ni Msomali kutoka Garissa. That is the work that Baba has done. He did not understand tribe. He did not know anybody beyond the agendas and the manifestos that the party stands for. And that is why I'm here today. He was able to nominate me because I worked with the campaign secretariat of Azimio. We were many young people in that party. Some of us are serving in national government. Some of us are serving in county assembly. Some of us are serving within the party. Si ndio? Na mimi niko na story moja nataka kushare hapa.
Umi, because of time, because of time, because of time, make it a minute.
No, 1 minute. Yes, 1 minute. Thank you so much. In May 2022, in the middle of the campaigns, and I was getting married, I remember I invited Baba to come and attend my wedding. Mnanisikiza? When Baba came to my wedding, he was able to come and support me with cash of $3,000. Saa hizo mimi ni msichana mdogo, hanijui, alikuja harusi yangu akaweza kunishika mkono na leo tuko hapa. That is the kind of person we want to remember today. Many young people have gone through that path, and I'm now running for Garissa County Woman Representative 2027 ndio tuweze kupatia nafasi vijana waingie katika uongozi. Asante sana.
Patrick Mbele, member of the County Assembly for Bamburi, if you can tell us, how is it to represent the youth in the County Assembly where oversight is key?
The County Assembly of Mombasa is one of the most challenging assemblies in this country because we are in a city where, so Letoo, as you asked, Mombasa County Assembly is one of the most challenging assemblies to be in this country because it was an assembly that is in the city, an assembly where we have a divergence of so many views, issues to do with.
Sure. Asante kwa kufika, naibu kinara wa chama Paul Simba Arati. Ninaomba wengine musalie na hiyo hela ipoe ili tuendelee na kauli tulionayo hapa.
Patrick Mbele, kindly proceed.
Thank you, Letoo. So you asked about how challenging it is as a youth to conduct oversight in the county of Mombasa. We are in a county where the majority members are from ODM and the governor is from ODM. But again, from where we sit, particularly as a youth, what we believe in as youth members from the ODM party is that we are here to identify solutions, identify problems, find solutions, and act upon them. So we are not gagged. The beauty about being in ODM is that we are not gagged to speak that which the party likes. We are here to speak that which the people are supposed to be represented about.
Patricia Mwashigadi, the nominated member for Taita Taveta. How is it like the youth journey to the county assembly and representation as a youth?
I began in the Youth League at the ward level, where I was elected as a sub-branch chairperson. That is way back in 2015. And then I vied for constituency, that is branch chairperson for the Youth League. And again, I was elected. And then I was elected in my absentia as the county Youth League chairperson in the year 2020. So I served the ODM party at the Youth League capacity until 2022, where I was nominated by the ODM party to represent the young people in the County Assembly of Taita Taveta. And as of now, I am the CC, that is County Elections Committee Chairperson of Taita Taveta County. So the ODM party really builds its young people, because you can imagine from the grassroots, from a village that is so minimal known, called Bura Station, up until now that this Patricia is well known in the entire nation.
Well, finally, Moffat Mandela, Agriculture CEC from the county of Kakamega. Tell us your story briefly as a youth to the CEC, the executive office in Kakamega.
Thank you for having me, Letoo. My journey starts from a member of the Youth League, right fresh from high school, and after that, during university, I was elected when I was in the university as a sub-location chairman, then before we changed the ODM constitution of the Youth League. And later on in 2015, I was elected at the grassroots elections as a constituency chair of the Youth League in Mumias East constituency. And later on, 1 year later, the youth then elected me to be their chair of the Youth League in Kakamega County, where I have served for about 6 years. And later on, I have also served as the county chairman of the ODM party in Kakamega County. But most importantly about this is the appreciation and the individual touch Baba had on almost all of us. If there's an experience I remember, is one day when Baba himself made a call to me to kind of have a short interview with me on phone, and he appointed me to be a director in the BBI, in the BBI Secretariat. And so many of us were known by Baba and spoken to by Baba at personal level. And so we have our own personal interaction with Baba, away from him being our party leader, having been our party leader. He could actually locate us down in the grassroots. He could nurture us down in the grassroots. And a young man of that level receiving a call from Baba himself, I mean, I almost lost control because he called me when I was driving. And that is the experience I remember most about Baba.
Finally, in less than a minute, DG for Kajiado Moshisho, what will be your inspiration words to the youth of the party?
I want to tell the ODM young people that from my story, ODM has space for the young people. I remember in 2017, 2022, I say 2017 we are elected with my boss under the Jubilee Party. But because Kajiado is a cosmopolitan county, the non-Maasais were asking that the position for deputy governor has to go to the non-local. But that didn't augur well with the Maasai people. And they decided not to give us the ticket. So ODM became a savior for us. ODM accepted us. Baba accepted us, that I continue running as the deputy governor, as a young man and one of the local. And that is why we felt that ODM has the space for the young people. ODM has the space for minority communities that needs to be protected, especially in leadership positions.
Thank you, Martin Moshisho, Umi Harun, Patrick Mbele, Patricia Mwashigadi, and Moffat Mandela. Thank you, and back to the program.
Mkono juu, mkono juu, mkono juu, mkono juu,
DJ.
Sehemu nataka.
Haya, sawa sawa. Nataka kuona vijana tunawakilisha kaunti gani? Si ndio? Wapi kelele ya Mombasa County? Wapi kelele ya Kwale County? Wapi kelele ya Lamu County? Kuna watu wa Machakos County, vijana wa Machakos County. Nairobi, eh? Nairobi, ah! Nairobi, eh? Nairobi, ah! Kisumu, eh? Kisumu, ah! Homa Bay, Homa Bay.
Asante. Naomba Smata tuitie msanii anayefuata, tuendelee na program. Huyu msanii kama mnamtambua ni Malenga kutoka gatuzi ya Kwale. Wapi kelele ya Mwinyi Bokoko? Smata.
ODM. Bismillahi manani, kwa jina lake Karima, Mola uliye mbinguni, leo hii ni furaha, miaka twasherekea ODM namba 1, ni miaka 20, ODM I love you. ODM ndicho chama anayebisha ni nani? Chama cha kutoka zama Afrika na duniani. Tutabaki humu humu, chamani hatuondoki. Ni miaka 20, ODM I love you. Twakukaribisha sote, Sifuna hapa nyumbani. Leo agiza chochote, furahi mambo ya pwani, kwani hapa vipo vyote.